Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tukiendelea na tafsiri ya Qur'an al-Karim, leo tuko katika aya ya 130 ya Surat Ali Imran, sura ya 3. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, la taakulu riba adhaafa mudhaafa, wacheni kula riba ziada na ziada. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mfanikiwe katika maisha yenu ya duniani na akhera. Wattaqu, jikingeni nafsi zenu, nara, moto, lati ambao uiddat lilkafirin, umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Na wale wanaokula riba baada ya kusharamishwa ndio makafiri. Watu wanaokula riba baada ya kuwa washajua kwamba Mwenyezi Mungu haramisha riba, hawa ni makafiri, kwani wanakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Wa atii'u Allah wa rasul la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ili nyinyi mrehemewe. Hamtaki rehema ya Mwenyezi Mungu nyinyi? Kama mnaitaka rehema ya Mwenyezi Mungu, basi mtiini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni njia za kupata msamaha kutoka kwa mlezi wenu. Wa jannati, kimbilieni katika njia za kukufikisheni peponi, pepo ambayo arduha samawati wal ardu, upana wake ni mbingu na ardhi, haijai hiyo. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wanaomcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu ni kumtii bila ya kumaasi na kumshukuru bila ya kumkufuru. Alladhina yunfiquna fi sarai, wacha Mungu ambao wanajitolea kutokana na mali zao, wanatoa sadaka, wanajitolea katika nguvu zao kuwasaidia wanyonge, wanajitolea katika akili zao kuwaelimisha wasiojua. Fi sarai wa dharai, katika hali ya furaha na hali ya uchungu. Walkadhimina alghayz, wacha Mungu ambao wanaumeza uchungu wanapokasirishwa. Walafina anin nas, wacha Mungu ambao wanawasamehe watu wanapowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda watenda mema. Watenda mema ni wepi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufasiria kutenda mema huko sana, akasema anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unayemuona, kwani ikiwa wewe humuoni yeye anakuona. Walladhina idha fa'alu fahishatan, wacha Mungu ni wale ambao wanapofanya kosa au dhalamu anfusahum, au wanapodhulumu nafsi zao, dhakarullah, humkumbuka Mwenyezi Mungu, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakaja achilia mbali yale maasi waliokuwa wanafanya, na wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maasi yao na madhambi waliyofanya. Wama yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani tena atakayekuwa na uwezo wa kusamehe madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu? Walam yusirru ala ma fa'alu, wacha Mungu ambao hawaendelei kuyafanya maovu walioyafanya. Wahum ya'lamun, na hali wakijua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlipaji, ndiye mjuzi, ndiye muweza, ndiye hakimu wa mwisho. Ulaika, watu hao, jazaohum maghfiratun min rabbihim, malipo yao ni msamaha kutoka kwa mlezi wao Mwenyezi Mungu. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, washathibitikiwa hao na pepo ambayo inapitiwa chini yake na maji ya mito, khalidina fiha, hali ya kukadiriwa ukazo milele humo. Wa ni'ma ajrul amilina, na malipo mazuri ya wafanya mazuri ni hayo. Malipo mazuri ya wafanya ibada ni hayo. Qad khalat min qablikum sunan, zimeshapita kabla yenu suna, miongozo. Fasiru fil ardi, tembeeni duniani, fandhuru, muone, kaifa kana aqibatul mukadhibin, Vipi yalivyokuwa matokeo mabaya ya watu wenye kupinga ukweli. Hadha bayanun linnas. Mwenyezi Mungu anatuambia hii Qur'ani ni ubainisho kwa watu, wa hudan wa mau'izatan lilmuttaqin. Qur'ani hii ni ubainisho kwa watu na mwongozo na maonyo, mau'izatun maonyo, lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Wala tahinu wala tahzanu, msivunjike moyo wala msihuzunike kwa kupatwa na telezo la kupigwa na maadui kidogo, mkauliwa baadhi ya watu wenu, mkachukuliwa baadhi ya mali zenu na maadui ya ukafiri. Msihuzunike, msivunjike moyo. Vipi mhuzunike? Wa antumul a'launa, wakati nyinyi ndio watukufu. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi muumini, ikiwa nyinyi ni muumini, basi nyinyi ndio watukufu. Sio wa kuhuzunika kwa kukosa mapato ya dunia au kukosa ushindi wa mara moja. Sio wa kuhuzunika nyinyi. Nyinyi ni kufurahi tu, kwa sababu nyinyi mkishinda mmeshinda, mkishindwa mmeshinda. In yamsaskum qarhun faqad masal qauma qarhun mithluhu, ikiwa nyinyi mnahisi utungu kwa kufikwa na jeraha, basi wameshapatwa na majeraha kama hayo au zaidi ya hayo wengi tu kabla yenu. Miongoni mwa hao maadui zenu, maadui wameshapatwa na majeraha, mshapiga nyinyi katika vita vya Badri, basi itakuwa ajabu tena kuja kupiga nyinyi katika vita vya Uhud. Wa tilka al-ayyam, na hayo masiku katika mzunguko, nudawiluha baina nas, tunazipishanisha kati ya watu, katika jamii za watu. Siku tunazipishanisha katika jamii ya watu. Leo ashinde huyu, kesho ashinde huyu, leo apate huyu, kesho apate huyu. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Waliya'lama Allahu alladhina amanu, na anafanya hivyo Mwenyezi Mungu kama ni mtihani, ili awadhihirishe Mwenyezi Mungu wale walioamini kweli kweli. Wayatakidha minkum, na afanye kutokana na nyinyi shuhada, afanye kutokana na nyinyi mashahidi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalim. Msije mkafikiria kwamba kupata ushindi makafiri ni kwa ajili Mwenyezi Mungu anawapenda. Hawapendi kabisa. Huu ni mtihani tu, na kufanya nyinyi mtihani, na iwe ni sababu ya kupata vyeo watakaopata vyeo vya ushahidi, na wengine kupata vyeo vya ushujaa kwa wale ambao watakuwa wameshinda. Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, na ile awachuje Mwenyezi Mungu walioamini kweli kweli, wayamhaqal kafirina, na wamalize makafiri. Am hasibtum, bali mnadhani nyinyi waumini, Waislamu wacha Mungu, mnadhani nyinyi antadkhulul jannata, mtaingia tu peponi kiholela hivi hivi kirahisi rahisi. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu, wala hajawadhihirisha Mwenyezi Mungu wale waliopigana jihadi kweli kweli, minkum, miongoni mwenu. Wa ya'lama as-sabirin, na wala hajawadhihirisha wale wavumilivu. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta, na kwa kweli mlikuwa nyinyi mnatamani. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anawasuta waumini wanafiki ambao walionyesha majuto katika vita vya Uhud. Anaambia walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw, kwa hakika mlikuwa nyinyi mnatamani vije vifo. Sasa katika kupigana kuna kufa. Mlikuwa mkitamani vije vifo min qabli an talqahu, kabla hamjavikuta. Faqad ra'aytumu, basi mshaviona vifo. Wa antum tanzuruna, na mnakufa na huku mnaona. Hakuna sababu ya kujuta na kusikitika na nini, kwa sababu ni jambo ambalo mlikuwa na hamu nalo. Wama Muhammadun illa rasul, na kama masikitiko yenu ni kuona kwamba Muhammad atakuja dhurika katika vita, atauliwa, basi huyu Muhammad hakuwa chochote isipokuwa ni mjumbe. Muhammad si Mungu, Muhammad si atakayeabudiwa, anaabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Mnatakiwa mwabudu Mwenyezi Mungu, sio Muhammad. Muhammad si chochote isipokuwa ni mjumbe tu. Qad khalat min qablihi rusul, na ishapita kabla yake mijumbe ambayo imekutwa na mitihani kama hiyo, kama vile Yahya na Zakaria waliouliwa. Afa imata, basi kama atakufa Muhammad katika vita, au katika kitanda chake, au kutila au akauliwa, inqalabtum ala aqabikum, hiyo ni sababu ya nyinyi kugeuka kurudi nyuma kuabudu masanamu. Wa man yanqalib ala aqibaihi, na yoyote atakayerudi nyuma akaabudu masanamu kwa sababu Muhammad hayuko tena, ameondoka duniani, basi na khiari yake. Falan yadhurra Allah shay'a, hatumdhuru Mwenyezi Mungu kitu chochote huyo. Wasayajizillahu shakirin, na atawalipa Mwenyezi Mungu wale wenye kushukuria malipo yanayostahili ya wema. Wale kumshukuria Mwenyezi Mungu, wale wanaoshukuria Mwenyezi Mungu watalipwa malipo yao yanastahili kwa ya rehema. Wa ma kana li nafsin, hakuna nafsi yoyote antamuta kuweza kufa illa biidhnillah, isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kitaba muajjala, kwa mkataba uliokushandikwa kwa muda wake. Nafsi yoyote inayokufa basi inakufa kwa muda wake kutimia. Wa man yurid thawaba dunya nu'tihi minha, na atakayetaka malipo ya duniani tutampa duniani. Wa man yurid thawaba al-akhirati nutihi minha, na atakayetaka malipo ya akhira tutampa akhira. Wasanajizi shakirin, na tutawalipa ziada wenye kushukuru. Waka ayyim min nabii, ni wengapi mitume qatala ma'ahu ribiyun, wamepigana pamoja naye mtume huyo ribiyuna, wapenda ibada, kathirun, wengi, na watume hawa wakafa katika vita. Fama wahanu, na wala waumini hawakuvunjika moyo, lima asabahum, kwa sababu ya msiba uliowapata wa kuuliwa mtume wao, hawakurudi nyuma. Fi sabilillah. Wama dha'ufu, wala hakudhofika, wamastakanu, wala hakudhalilika. Wallahu yuhibbu sabirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda ni wale wavumilifu. Wama kana qaulahum, wavumilifu hao haikuwa usemi wao walipopatwa na msiba huo wa kufiliwa na mtume, wakufiliwa na watu wao mashujaa wao, illa an qalu, haukuwa usemi wao isipokuwa kusema rabbana, oh mlezi wetu, ghfir lana dhunubana, tustirie madhambi yetu, wa israfana fi amrina, utusamehe fujo letu katika mambo yetu, wathabbit aqdamana, uthibitishe nyayo zetu, wansurna ala alqaumil kafirin, na utupe ushindi juu ya watu makafiri. Faatahumullahu thawaba dunya, kwa usemi wao huo Mwenyezi Mungu akawapa malipo ya duniani, wa husna thawabil akhirah, na malipo mazuri ya akhira. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda ni wale wanaomwabudu kama wanayemuona. Mwenyezi Mungu anawapenda ni wale wanamwabudu Mungu kama wanayemuona. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, in tuti'u alladhina kafaru, kama mtakuja kuwatii makafiri, yaruddukum ala aqabikum, watakurejesheni nyuma katika ukafiri, fatanqalibu khasirin, mgeuke nyinyi wenye kula hasara. Balillahu maulakum, lakini la kushikamana nalo nyinyi ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mwokozi wenu, wa huwa khairun nasirin, yeye ndiye mbora wa kuwanusuru waja wake. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, Mwenyezi Mungu anasema tutaingiza katika nyoyo za makafiri woga, bima ashraku, kwa sababu ya ushirikina wao waliomshirikisha billahi Mwenyezi Mungu, ma lam yunazil bihi sultana, kumshirikisha na kitu ambacho hajateremsha Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho dalili yoyote. Wa ma'awahumun naru, na makazi yao ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, na makazi mabaya ya makafiri ni hayo. Makazi mabaya ya makafiri ni ya motoni. Allahumma najina min adhabika. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, na kwa kweli amekuthibitishieni Mwenyezi Mungu ahadi yake ya kukupeni ushindi. Kumbukeni pale idh tahussunahum biidhni, wakati mlipokuwa mkiwafyeka makafiri katika vita vya Badri na hata vita vya Uhud kwa idhini yake. Hata idha fashiltum, mpaka pale mlipoanza kudhihiri woga, mlipojitia woga nyinyi, watanaza'atum fil amri, mkazozana katika maamuzi, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, Mkamwasi Mwenyezi Mungu baada ya kukuonyesheni dalili ya kile ambacho mnakipenda ambacho ni ushindi. Minkum man yuridu dunya, mkagawanyika wengine mkawa mnataka mapato ya duniani. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na wengine wakawa wanataka mapato ya akhirah. Thumma sarafakum anhum, kisha akakuepusheni Mwenyezi Mungu kuweza kupambana nao hao, akakukosezeni nguvu za kuweza kupambana nao maadui. Liyabtaliyakum, ili akutieni mtihani. Haya, lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu anasema walaqad afa ankum, amekusameheni yaliyopita. Mwenyezi Mungu amekusameheni yaliyopita. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kwa waumini. Allahumma hdina bihidaka waj'alna mimman saru fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.